Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Bin Khamis Online TV, tunaendelea na darasa zetu za kufundishana dua kwa ajili ya kutatua matatizo yetu mbalimbali, lakini pia kufundishana dawa kwa ajili ya kutatua changamoto za maradhi mbalimbali ambayo yanatukabili. Leo mimi ndugu yako Bin Khamis, jina langu naitwa Mwalimu Bin Khamis Ahmadi Mbwego, na ndio maana chaneli hii inajulikana kwa jina la Bin Khamis Online TV. Katika siku ya leo nataka nikufundishe dua kwa ajili ya nduguyo ama kwa ajili ya watu wanaokula udongo. Nitumie lugha fasaha. Nataka nikufundishe dua kwa ajili ya kuwatibu watu wanaokula udongo. Nikuombe ndugu mtazamaji wa chaneli hii pendwa, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli yetu hii, usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na wewe, hiyo ni sehemu ya sadaka. Unaposhare kwa ndugu zako wakafaidika na elimu hii, maana yake na wewe una fungu lako la kheri mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa watu wanakula udongo shekhe, unakuta wanafunzi wanapokwenda maskuli, kila mtu kwenye begi lake ameweka furushi la udongo. Half time anakwenda anapata chai, akishapata chai anakaa pembeni, anakata kipande cha udongo anamumunya. Lakini wapo wakina dada na baadhi ya wakina mama ambao na wao pia wanakula udongo. Unakuta mtu anasafiri ndani ya basi, anafungua mkoba wake, anatoa bonge la dongo, anakata kipande, anamumunya. Sasa leo nataka nikufundishe dua kwa ajili ya kumwombea ndugu yako anayekula udongo, au kama ni wewe mwenyewe basi kaa makini uweze kuipata darasa hii. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamis Online TV, kwanza unatakiwa kuandaa zaafarani. Uandae zaafarani nyekundu, alafu unaandaa miski nyekundu, alafu unaandaa maji ya Zamzam. Ukiyakosa maji ya Zamzam, andaa maji ya wardi, yako mengi tu katika maduka ya kisunna, utakwenda kukutana nayo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ukishapata vitu hivyo vichanganye kwa pamoja, halafu tafuta kalamu yako ya asili, maana tafuta mti unauchonga mithili, yani mfano wa kalamu, ili upate kuchovyea katika wino huo wa zaafarani na uweze kuandika aya hizi ninazotaka nikutajie hapa kwenye karatasi nyeupe, karatasi nyeupe au sinia pana, unaziandika aya hizi ambazo nitakutajia hapa. Aya zenyewe zinapatikana katika sura ya 36 kwa mpangilio wa sura ambazo zimo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Sura ya 36 ni surati Yasin. Allahu Akbar. Hii ni dawa moja mzuri sana ya kumtibu ndugu yako anayekula udongo. Ndugu yangu katika imani, unaandika hizi aya, unaanzia kuandika aya ya kwanza mpaka aya ya 9 pale Mwenyezi Mungu anaposema summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Unaishia hapo, unaandika aya ya kwanza ya surati Yasin mpaka aya ya 9 pale Mwenyezi Mungu anaposema fahum la yubsirun, unaandika mpaka hapo. Ukishaziandika aya hizo, unakwenda moja kwa moja mpaka aya ya mwisho ya sura hiyo hiyo ya 36 surati Yasin, pale Mwenyezi Mungu anaposema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allahu akbar. Ukishaziandika hizi aya, basi ushamaliza wewe, umeshamaliza dawa ya kumtibu mtu anayekula udongo. Unachokifanya ni nini? Kama umeziandika aya hizi katika karatasi nyeupe iliyokuwa tahara, sasa karatasi hiyo iloweke kwenye maji yaliyokuwa tahara, maji ambayo yapo Kwenye chombo kilichokuwa tohara, basi unayaloweka kwa muda dakika 20 hivi, 20 daqaiq am 30 daqaiq, yani kwa muda dakika 20 au dakika 30, bimaana nusu saa, kama tulivyozoea kusema nusu saa, nisfu saa, bimaana nusu saa. Unaloweka hiyo karatasi katika maji yaliyokuwa tohara, maji ambayo yapo kwenye chombo kilichokuwa tohara. Ndani ya muda huo maandishi yale yatakuwa yamejichuja, yamechanganyikana vizuri na hayo maji. Unachotakiwa wewe sasa ni kuitoa hiyo karatasi na kuitupa pahala popote. Haya maji sasa ndiyo dawa kwa mtu anayekula udongo. Anatumiaje? Atakunywa asubuhi kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja, sabu ayami ila ihda ashara yauma, kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11 biidhnillahi taala. Kama utaitumia dawa hii kwa nia na yaqini, basi utaacha kula udongo. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, chaneli yetu hii inahusika na mambo mengi sana, ikiwemo kufundishana dua kama nilivyokufundisha hapa, lakini pia kufundishana tiba za aina mbalimbali za kutumia miti ya asili pamoja na zile dawa ambazo tunaziita dawa za kisunna. Endelea kuifuatilia chaneli hii, lakini kubwa zaidi usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili ujumbe huu uweze kuenea katika jamii. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.